TV. Tuko hapa msibani kwa marehemu ambaye ametangulia mbele ya haki, Shadia Shombe Shombe, lakini tumekutana na Malkia Khadija Omar Kopa, mmoja kati ya wanamuziki nguli kwenye tasnia ya muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania, na anaye heshima kubwa kwelikweli, na amehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kuwepo hapa msibani. Nataka tusikie neno lake kwa msiba huu mzito. Mama, kwanza pole sana.
Asante, nashukuru.
Kwa mara ya kwanza tumeona kwenye ukurasa wako wa Instagram wewe ndio ulikuwa umeposti, na baada ya hapo taarifa ikaenda viral sana. Labda kama ulidokezwa na familia chanzo cha kifo chenyewe, unaweza kutuambia pia sisi mashabiki wa mziki mzuri wa taarab.
Kwa kusema kweli sijadokezwa na familia. Mimi mwenyewe kwanza Shadia tulikwenda kwenye ziara ya mama tulipokwenda Mwanza, Geita kwenda ufunguzi wa daraja. Tulipofika Dodoma tulibakia pale kwa ajili ya madawa ya kulevya, akaanza kuumwa na homa. Homa tukampeleka hospitali, akaonekana ana UTI kidogo. Malaria kwanza ilikuwa haijaonekana. Akaanza kutumia dawa. Mimi nikaenda nikamchukua guest kwao alikuwa amekaa, nikaa naishi naye pale, tunamshughulikia chakula nini na nini. Bado homa kuna wakati inapanda zaidi na shuka, inapanda zaidi na shuka. Kasema twende hospitali tena, lakini ikawa kama tunasubiri ufunguzi wa kiwanda baada ya kumaliza mama Mheshimiwa Rais ili tuondoke. Basi nikamweka kwenye gari yangu tukasafiri kurudi Dar es Salaam. Kufika huko Dar es Salaam kwa sababu bora apelekwe hospitali tena, ndio kwenda hospitali na familia yake. Wakampima tena akaonekana malaria kali na vidonda vya tumbo vilikuwa vinamsumbua sana. Vidonda vya tumbo hasa ndio vilikuwa vishakuwa na athari kubwa, vishafika stage kubwa zaidi. Nadhani mwenyewe alikuwa sijui hajashughulikia, ishafika stage kubwa zaidi. Na wakampima akaonekana sukari imebaki moja tu, sukari yake. Basi akaanza kutibiwa, kupigwa madrip na nini. Wakanipigia simu akiwa yuko mzima, mama si jambo sasa hivi amenipiga drip hapa na nini. Haya, kaambia mimi leo nimerudi safari, nimechoka, nitakuja kesho kuja kukuangalia. Haya, siku ya pili wananipigia simu, Shadia kazidiwa mama, amjua anaingia na anayetoka. Haya basi mimi nakuja. Mimi nikajitayarisha tayarisha, nikaenda ofisini pale kidogo ili nitoke pale na wenzangu tuenze tu pale hospitali Mwananyamala. Dakika ile ile Zena ananipigia simu anasema mama Shadia amefariki. Pata mshtuko mkubwa sana, amefariki. Kwa sababu tunamwamini Mwenyezi Mungu naye ndio alotuleta, na yeye Allah peke yake ndio ana uwezo, unaweza kukuchukua hata ukiwa mzima umesimama. Ndio basi ndio hivyo, ndio tukafikia hapo.
Baada ya kupata taarifa hiyo ya kufariki kwake, labda Malkia Khadija Omar Kopa, ulifanya kitu gani
Tulianza kutoa taarifa kwa wenzetu, jamani mwenzetu ametutoka. Tukaitana pale ofisini, tukakaa, tukaja zetu tukaulizia msiba utakuweko wapi. Tukaenda hospitali kwanza kutizama kama maiti utaratibu wake uko vipi, tukakuta kishapelekwa mortuary. Tukaambiwa pale madaktari kishapelekwa mortuary, kulikuwa kuna hela kidogo za wanadaiwa kwa ajili ya dawa na nini. Tulikuwa tumemtuma mtu aende akachukue pesa ile ndiye akalipe, akaenda akalipa. Tukalipa pale hospitali, tukaambiwa maiti kishapelekwa mortuary. Sasa tukabidi tufuate utaratibu kwa sababu ana familia yake. Tukataka kwenda nyumbani kwa mamake, wakasema wakatupigia simu, sisi tunaondoka tunaenda kwa baba yake mzazi. Wapi? Mbagala. Na sisi tukajitayarisha, tukachukua gari tukaja zetu hapa. Jana jioni tukakaa hapa mpaka usiku, tukaondoka, tukapata taarifa kwa kesho. Familia akatujulisha kama kesho saa 7 tutazika.
kwa maana ya leo?
Ya maana leo. Sasa asubuhi mapema hapa saa 3 saa 4 tukafika. Ndio hivyo tumekuja kwa kumstiri mwenzetu.
Ni vitu gani ambavyo vinakukumbusha kwenye utendaji wake wa kazi na jinsi ambavyo ulimfahamu kwa mara ya kwanza Khadija Omar Kopa, ulipokuwa ukimfahamu Shadia Shombe Shombe?
Kwa kusema kweli mimi ndo niliyemtoa kwenye muziki wa taarab. Alikuwa mwimbaji mzuri lakini watu wa vichochoroni vichochoroni tu huko. Mimi nilivyoanzisha bendi yangu Ogopa Kopa, mwanangu yule Mohamed akasema na dada yangu anaimba vizuri, akamleta.
Nikamwona ni mwimbaji mzuri, nikaanza kumpa nyimbo yake ya mwanzo, akaanza kurekodi, akaonekana mwimbaji mzuri, ndo akawa anachukuliwa kwenye mabendi mengine kupiga piga ndondo. Nilipopata nafasi ya kuwa mkurugenzi TOT, nikaona ni jembe, Shadia ni jembe sana, ni mwimbaji mzuri sana, ni jembe kweli kweli. Nikaona nahitaji kwenye taarabu pale kuboresha, kwa hiyo nikamchukua yeye na Mwamvita na Zena, nikamwambia njoo tukaboreshe taarabu ya TOT pale, sababu mimi nitakuwa sina nafasi ya kushughulikia Ogopa Kopa na huko nashughulikia TOT, na nimeshakuwa pale mkurugenzi. Basi kumleta Toti, yuko Toti pale kama miaka miwili na miezi kidogo hivi. Ni hodari sana, hodari sana, na vijana wenzi wanamkubali.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufurahisha na kufanya umvute kutoka Ogopa Kopa ukamvuta TOT kwa maana ya Toti?
Shadia alikuwa ni mwimbaji mzuri na alikuwa anajua kutumia stage. Ni mwimbaji ambaye anajua kutumia stage. Yaani anakwenda nyendo zile kama mfano mimi. Ni mwimbaji mzuri sana, ana sauti nzuri, ana sauti nyororo, ni mchapakazi, ana nidhamu, kila kitu yuko vizuri.
Kwa jinsi ambavyo unafahamu wewe, alikuwa kwenye ndoa? Je, alikuwa na watoto? Au kipi ambacho unakifahamu Khadija Omar Kopa sisi hatukifahamu, ndio maana tukifahamu kupitia wewe?
Alikuwa na mumewe na watoto watatu. Sasa sijui kama wameachana au lakini mumewe alikuwa naye mumewe na ana watoto wake watatu.
Ni kitu gani ambacho hujakizungumza unatamani ukizungumze kwa wanahabari ili wapate mashabiki wa Shadia kukifahamu kile ambacho unakifahamu wewe Khadija Kopa kwa kile ambacho alikiacha au imekuwa kama alama kutoka kwa marehemu Shadia Shombe Shombe?
Takriban nasema Shadia alikuwa jembe na vikundi vingi vilikuwa vinamtegemea kumuita kwa ajili kama vile wakiwa hawana wasanii, wamepungua wasanii wao, wanamuita kwenda kuwasaidia. Alikuwa anafanya kazi sana kwa sababu kama sisi hatuna kazi, basi alikuwa anapata chance za kwenda kufanya kazi na vikundi vingine sana kwa sababu ya uhodari wake. Ni hodari sana.
Tumeona wasanii wengi wa taarabu ndio wamejitokeza, lakini kila nikipiga jicho langu naona wasanii wa movie sijawaona, wasanii wa Bongo Flava sijawaona, dansi sijawaona, na kama wapo basi kwa kificho sana na uchache sana. Neno lako ni lipi katika muunganiko kwenye sanaa pale mtu anapokutwa na tatizo kama wasanii?
Mara nyingi misiba ya watu wa taarabu hawatokezi sana wasanii. Hata viongozi mimi nahisi misiba ya watu wa Bongo Flava nini, viongozi wengi wanakwenda na nini, lakini misiba ya watu wa taarabu tunakuwa tuko wenyewe kwa wenyewe tu. Ila mimi huwa naenda misiba ya watu wote nakwenda, lakini misiba ya watu wa taarabu tunakuwa tuko wenyewe kwa wenyewe.
Na kuona mara kwa
Mara nyingi hawajitokezi viongozi wala hawajitokezi watu wa Bongo Flava wala nini, si aghlabu hawaji. Labda msiba wangu nilipofiwa mimi na mume wangu enzi hizo niliwaona watu wa Bongo Flava nini, labda kwa sababu ya umaarufu wangu. Lakini misiba ya watu wa taarabu, tulipata msiba mkubwa sana pale wa Five Star, nakumbuka. Tulikuwa wenyewe tu tukiliwazana, tukipozana. Baadhi ya viongozi wa jimbo kama alikuwa mbunge wa zamani wa Temeke, Mzee Mtemvu na nini, ndio walikuwa wakitupa company.
tena.
Na tunamshukuru Abudu alisaidia gari la kuchukua maiti kutule baadhi ya viongozi lakini wale wa mstari wa mbele viongozi kuwa wako wanakwenda watu hatupati nafasi hiyo, sijui kwa sababu gani.
Mama Zuchu, wewe ni daraja kwenye mziki wa taarabu. Kwa sisi ambao tumezaliwa miaka ya nyuma kidogo huko, tumekusikia, tumekuona na tukiona ukishiriki kwenye kazi za kijamii mara kwa mara. Na unaposema neno, kwa maana wewe ni nguli kwenye mziki huu na tasnia pia, labda neno lako linaweza kufika. Hebu zungumza na baadhi ya wasanii ambao huwa wanachagua misiba kwenda kuwafariji wafiwa.
Tunaambia wasanii wenzetu kama wasanii wa taarabu nao pia ni wasanii, msiwadharau. Kitokezea misiba ni kufarijiana, ni kitu kizuri sana, kwa sababu wao wakifiwa sisi tunakwenda, hata kama mimi nikiweko mimi la wawili watatu, lakini tunawakilisha wao. Basi hata wawakilishi wao wangekuja nao basi kuja kuwatia nguvu wenzao, kuwapa michango, na sisi tunakwenda kwenye misiba yao tunatoa michango.
Misiba watu wa dansa tunatoa michango kama 50 50, mdoi kama angekweko hapa angesema mimi nakuwa natoa nawakilisha kama msanii wa taarab na nini. Lakini sisi misiba yetu hawaji, wanatudharau sana, wanatuona watu wa chini sana.
Pole sana. Neno lako wakati muda sio mrefu Shadya Shombe Shombe atakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Mama,
Namwombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake anayojua na asiyojua. Mwenyezi Mungu ampitishe siratul mustaqima kwa wepesi, na siku ya hukumu basi apate kivuli chake ya Rabbi, pia na kaburi lake liwepo katika moja ya viwanja vya pepo vyake Mwenyezi Mungu. Akifufuliwa afufuliwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampe pepo ya Firdausi ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake yote. Sisi wanadamu tuna kasoro zetu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo hana kasoro. Sisi ni wakosefu ya Rabbi, wewe mwenyewe ndo unaijua, tusamehe, msamehe yeye, tusamehe na sie vile vile, amsamehe.
pole sana. Labda kuna kitu ambacho mlipanga we na marehemu muweze kufanya na akijatimia kwa sababu ya kifo chake.
Mambo mengi tumepanga kwa sababu kuna vitu vingi, kuna mambo mavideo tunataka kufanya, kuna mambo mengi, lakini unapopanga wewe unakuwa hujui Mwenyezi Mungu, ukipanga na yeye Mungu anapanga yake. Kwa hiyo hayo tena tutasameheana kwa sababu sio nguvu zetu, ni nguvu zake Allah. Sisi tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi.
Pole sana.
Asante.